Bwana, kutoka Gate D hapa Benjamin Mkapa, Mchome Mapovu alikuwa ndani, ametoka kutazama mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Gor Mahia Kogalo wa kutoka pale nchini Kenya, Simba Day 2025. Kwema lakini
Bwana, alhamdulillah, kutoka mzunguko bwana. Maana nimeenda niliwadanganya, nikamwambia nakaa VIPB, nikaenda zangu mzunguko. Mwanangu nimeenjoy football. Ulikuwa mpira mzuri, tamasha hivyo hivyo la kuburuzana, la kubembelezana. Tunashukuru game tumeliona ya.
So far umeonaje Simba yako kuelekea msimu wa 25 26?
Bado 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 bado.
Kwa nini?
Yaani ile Simba niliyokuwa naitegemea, yaani hii imezidi. Yaani nilikuwa nategemea Simba ni mbovu, lakini nikaja nikaona kwamba hii ni mbovu zaidi. Mwanangu, hawa Gor Mahia hawa tumewaomba.
Kwa nini?
Yaani tumeomba radhi. Unajua kuna baadhi ya nafasi walikuwa wanazipata. Yaani mimi kabisa na yaani mimi kule jukwaa nishashika hivi nasema ili hapa goli. Kuna mmoja alipata Adhiambo akapiga juu. Sasa wewe pale kwenye sita tunapiga juu. Mchezaji mwenye quality ya Adhiambo. Kuna nafasi nyingine wametengeneza pale wakapiga pembeni. Yaani hawakutaka kwa kugongesha gongesha mipira, hawakutaka kutuharibia shughuli. Lakini ugonjwa wa Simba ni endelevu, sugu. Fadlu ile timu imemshinda, aachane nayo, tafute kocha mwingine. Magoli si yale yale ya offside, magoli ya short pieces. Hey.
Umeonaje kiwango cha Jonathan Sowah?
Sowah. Sowah kawaombe msamaha wananchi. Sowah nilimwambia unaenda kuchana picha ya engineer, yatakukuta babalaa. Mchezaji mwenye X factor kama Sowah, unatoka dakika 45 una on target. Na umegusa mpira mara mbili. Mpira mara mbili. Pale kuna moment moja anataka kupigana mule ndani. Nikasema hey! Kamsukuma mtu anataka kugombana. Kwa hiyo Jonathan Sowah, kitendo cha kwenda kuchana picha ya engineer, utakutana na mabalaa mengi zaidi ya hayo. Kwa sababu gani? Huwezi kwenda president unachana picha yake, hebu angalia walivyocheza. Ndio Sowah tunayemjua sisi.
Cheza vibaya kwani?
Vibaya mno. Yaani Sowah hana on target dakika 5 timu tena kama ile nani Gor Mahia. Haya unacheza na hizi timu zingine za kibongo, labda uko na Yanga, uko na Namungo, uko na Singida Black Stars, uko na Azam. Sio hata mpira ndio ugusi kabisa. Jonathan Sowah, nachokusihi, wahi mapema. Kaombe msamaha kwa baba yako.
Bwana wewe.
Engineer Hersi sasa ni baba yake. Akaombe samahani, mzee nilikosea, mimi ni kijana nilisulutishwa kufanya yale.
Kama amemind kutolewa.
Kwanza kanuna. Wewe unatoka una hata on target forward kama Sowah fikia nini? Akaombe radhi, alafu kitu kingine Sowah. Simba sio Singida. Simba tunataka watu wa kazi. Uache kazi ufanye kazi. Kama huwezi kazi, huwezi kupata kazi. Tunataka kazi. Singida pale Black Stars alikuwa na watu. Alikuwa anacheza na timu ambayo inamtazama yeye. Kina Athabada, umeelewa? Walikuwa wanapambana, wanamwekea kina Maarufu Chakei, kina Keyekeh, akina Damaro Camara. Maana unaona kabisa timu inacheza inamtazama yeye. Sasa huku Simba sehemu ya kupewa pasi unamwona yule nani tunatoa Mamelodi Maema anapiga. Sehemu ya kutoa pasi tunamwona nani huyu namba 10 wetu, namba 10 ile pale ya Simba sio sana namba 10 ya Singida. Huyu bwana mdogo huyu top scorer wetu ni mchoyo. Kwa Jonathan Sowah bana, naona ukiteseka kwenye ile timu. Mimi nakwambia, wahi mapema kaombe radhi. Huo mkataba walokubaliana inawezekana kuna makubaliano ya kuvunja. Urudi Singida na heshima yako, kule utadhalilika. Sio, unanielewa? Nimwangalia Fadlu Davids. Fadlu timu hajaibadilisha blaza. Goli la kwanza ni ile short pieces. Short pieces ilikuwa ni matokeo ambayo yale yale magoli tulikuwa tunapata msimu uliopita. Jean Charles Ahoua close, pena, close, pena, tuna goli la kwanza hivyo hivyo. Sasa
Umeonaje kiwango cha mabeki wenu wapya msimu huu?
Rushine Van der Roek leo kafanya kazi nzuri. Bonge la beki. Bonge la beki. Yaani kwangu mimi kwa kweli pale Simba kwa kweli ana deserve kuwa kupata heshima kubwa. Kafanya kazi nzuri sana, kaokoa mipira mingi, ana pumzi, ana energy, yani kapambana, yani amecheza vizuri sana. Yani mimi sikuamini kama ule Van der Roek, si Van der Roek, Rushine anaweza akaonesha kiwango bora kiukweli. Rilai taala, msema ukweli, mchome ni mpenzi wa Mungu. Yule beki tumepata, ile ni mali. Tuombe Mungu asipate majeraha. Unamwona Abdurazaki Hamza shati, Kalamu Kalabwa shati. Kwa hiyo pale tunamtegemea beki ni yule yule. Na mimi namuombea Mungu kabisa. Akina Hussein Nangu sijawaona hawajapata good time ya kucheza.
Lakini angalau ukiniwekea Abdulrazaki Hamza na nangu, mimi naondoka na nangu.
Chasambi umeiona?
Chasambi nimemuona, lakini da, kocha aache kubeti mwanangu. Aache kubeti. Amejaza wachezaji mbele kibao. Yaani Simba mbele tuna wachezaji karibia 20. Yaani hadi wengine sio atawatumiaje. Kwa sababu namba moja kuna wachezaji hadi 4 hadi 5 na watumiaji. Wakati huku nyuma mabeki tuna uhaba, tunaenda kuweka mabeki wa under 20 wale. Mabeki wadogo wadogo tuna beti.
Sawa, umemwona Elie Mpanzu Kibisawala, mchezaji tegemezi kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Kiwango chake vipi?
Na Mpanzu amenenepa, amekuwa chibonge, sifa zimemlevya vile vile kudribble. Aina yake ya uchezaji watu tushaujua. Kwa hiyo abadilishe style, masuala kutangulizia mtu mbele, kumtangulizia mtu mbele tukimbizane. Hayo mambo ya kizamani Elie Mpanzu, alafu mwili wako wenyewe kuruhusu kufanya hayo mambo sasa hivi. Kwa hiyo ubadilishe mfumo, ana wanao mwingi unapoteza. Unajua kwa kipindi umeona kabisa Joshua Mutale Pacome wa kuchovya.
Mutale.
Pacome wa kuchovya. Sio kama nani akiweka bleach anakuwa kama Pacome. Kwa kipindi alikuwa anataka 1-2 na Mpanzu. Kama anampa Mpanzu amrudishie, lakini Mpanzu achukua kadribo kageuka kaangalia huko. Yale mambo ni ya kizamani. Angalau ukaweka bleach kidogo Mutale kawa na akili. Ingawa amekuwa chibonge. Joshua Mutale amekuwa bonge. Wachezaji wa Simba wamenenepa. Sowah kanenepa, Mpanzu kanenepa, Mutale kanenepa.
Kwa hiyo unasema wamenenepa sana.
Wamenenepa, wachezaji wamenenepa, si mazoezi wanakula bata irono. Lakini pia ukiachana na wao walionenepa, kuna usajili mpya sasa, mpenda kiki Nabi Kamara. Mimi namshangaa mambo anatufanyia uwanjani. Ndio siku ya kwanza tunamuona. Mara anapiga no look pass. Mara kachukua, kageuka yani no look pass za nini blaza? Blaza njoo taratibu blaza, hapa ni Bongo. Walikuwepo kina Debora Fernandes Mavambo. Wako wapi? Yaani game ya kwanza baada hata wahangaike ufunge, watupigia no look pass.
Kwa hiyo unasema no look pass hujafurahishwa nazo.
Sio mpira mzuri ule. Sisi yule alicheza kama namba 6. Sasa namba 6 mambo ya no look pass vipi? Nikiangalia aina yake ya uchezaji hakai na mali mguuni.
Sawa. Kwa watu walivyoiona Simba hii sasa pengine kuelekea Kariakoo Derby kuna kitu mtapata?
Baba, Yanga anatubonda. Yale makosa ambayo Gor Mahia badala ya kufunga wanapiga juu, wanaogopa usituharibie shughuli. Pale Mzize ya kuachi, Endiboeli ya kuachi, Pacome ya kuachi. Kwa mimi nachokiona kwa kweli Fadlu ile timu imemshinda, na haya maneno yatathibitika tarehe 16. Yanga kwenye mkutano wao mkuu, miongoni mwa ajenda walizoweka hii dabi watupige goli 7.
Mchome.
Ajenda waliweka nyingi kuelekea msimu wa 25-26, lakini ajenda kubwa walioweka msimu huu, hii dabi ya tarehe 16 tupige goli 7. Na kiangalia ile backline, Rushine hawezi kukaba wachezaji wale wote wa Yanga. Hawezi. Haya, tayari tushakosa mchezaji mwenye quality ya Shabalala. Unaona kabisa ile namba yake watu wanaanza kutest mitambo. Mara unakutana Chasambi yuko pale, mara unamuona si Ibrahim Morris yuko pale, mara unamuona si Nango yuko pale. Yaani watu wanabahatisha. Kwa unakuja kugundua sehemu yenye udhaifu kwa Simba ndio sehemu hatari kwa Yanga. Kwa tarehe 16 kwa backline tulionayo ni dhaifu, ni dhaifu kweli kweli, tutaadhibiwa. Hawa wachezaji wajitahidi wakakate vile, wamekuwa wazito mabonge. Wachezaji wafanye mazoezi wapungue uzito, kwa sababu Young Africans mazoezi wanayofanya ni magumu na ajenda yao ni ya goli 7. Kwa hiyo niwaambie tu kocha Fadlu ajiandae kichapo cha goli 7. Na kwa aina ya uchezeshwaji, magoli ya offside kama yale aliyofunga Steven Desse Mukwala, magoli ya short pieces kama yale ya Ahoua, kiukweli Simoni Fadlu tukitoboa naye Pasaka.
Bwana.
Pasaka Fadlu afiki. Leo goli la leo la offside kama kibendera singekuwa familia. Leo goli offside kabisa alilofunga Desse Mukwala. Unamwona kabisa Ladack Chasambi kalisivu mali akiwa sehemu ya offside kabisa. Fadlu ajiangalie aina ya timu anavyoifundisha. Mimi sioni kama kuna mabadiliko yoyote, kwa sababu aina ya magoli ya tulioshinda leo ni uwezo binafsi wa mchezaji, sio mbinu za mwalimu. Na kama yule kibendera wa pembeni angeamua haki kabisa, lile goli la Steven Desse Mukwala offside.
Sawa. Ukiangalia sana namna ambavyo timu imecheza leo imewavutia watu wengi kwa asilimia ngapi?
Inategemea sasa mtu umeenda kutazama nini. Kama umeenda kutazama magoli unatoka unachekelea. Lakini kama umeenda kuangalia mbinu za mwalimu na timu inavyo flow, timu bado Gor Mahia wametuonea huruma, hakutaka kutuharibia shughuli yetu.
Sawa.